Kabila wa Munyoro, wa Munyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli wa Kenya wako USA. Especially watu wa Mlima. Ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya, sijui nitabadilisha. Wewe utabadilisha Kenya nani wewe? Ile ilikupeleka USA sasa ndio ulisema jana, na nataka niambie hao watu wetu wa USA, watu wa Mlima, mnafanya kazi ngumu, mnafanya kazi ya petrol station, wengine wanaendesha lori, wengine wanafanya nini, wengine wanaosha wamama wasee, wengine wanafanya nini. Msipee huyo mtapeli pesa yenu. Wacha arudi hapa nyumbani atuambie 2.5 billion or more than 2 billion alipewa, ile ilikuwa ya ofisi yake ya serikali, ama mumuulize alipeleka wapi. Umuulize ile biashara alifanya kwa mwaka 2 yenye alitoa sukari mbaya, alifanya vituko mingi, akajaribu kufanya ukora kwa KEMSA, akajaribu kufanya mambo alifanya, alisanya sanya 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 sanya, alipeleka wapi? Alijipanga na watoto wake wangapi? Na Pastor Dorcas. Wewe Mr. Dorcas, uwacha kuenda kutapeli watu wanafanya bidii sana kule Amerikani. Jana ndio ulisema ati hii chama we need support. Wewe conman, rudi nyumbani sasa, rudi nyumbani. Kama kuongea umeongea, kama ni kujibiwa umejibiwa. Na hawa watu si wajinga sana. Come back home. Please come back home. Tukutane hapa live live. Wacha kwenda kusumbua watu hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana wakitafutia watoto wao, wakitaka kujenga nyumbani, wakitaka kujenga familia zao, wakitaka kubadilisha Kenya yao. Sasa unadanganya watu wende utabadilisha Kenya, utabadilisha Kenya wewe mtapeli aje wewe. Kuja nyumbani.
Our party DCP require resources. Whatever you can contribute is welcome to be put in good use so that we push the agenda.